Are you ready?
No, that's why you
Luhya Community Council, Uasin Gishu Chapter, in support of the newly found Luhya unity among its leaders between His Excellency former Deputy Prime Minister Honorable Musalia Mudavadi and the Minority Leader in the Senate, Honorable Moses Wetangula. On behalf of the entire community living in and around Uasin Gishu County, we wish to extend our warm congratulations to our leaders for amicably coming together for the sake of the Luhya community that has been elusive for a long time as a community who hold a high stake on the leadership of this country and second in population in the whole country. We wish to urge other leaders like Honorable Ababu Namwamba, Honorable Cyrus Jirongo, Honorable Kenneth Lusaka, to join hands with the other leaders mentioned above. As leaders of our community in this county, we wish to reiterate our total support to the initiative taken by the COTU Secretary General, Honorable Francis Atwoli, in redefining the political direction of the Mulembe Nation at large that gave birth to His Excellency former Deputy Prime Minister, Honorable Wycliffe Musalia Mudavadi, being chosen as the community leader and spokesperson, which we respect and honor as a Luhya community in Uasin Gishu. In conclusion, we wish to categorically state that we are in total support of our leaders coming up with the normal idea of NASA as a vital vehicle of capturing the leadership of this country through the former Deputy Honorable Musalia Mudavadi.
Sisi kama Waluhya tuko nyuma ya Wycliffe Musalia Mudavadi kama candidate wetu wa presidential candidate mwaka wa 2017. Hatutapinduka, hatutarudi nyuma, bali mkutano wa jana Nairobi, vile walifanya mkutano wakakuja pamoja, na sisi kama Waluhya tunasema ya kwamba lelo runo sikhulakalukha inyuma tawe, khulatsiatsa imbeli nomwana wetu iwe liwe liwalo. Sisi kama Waluhya tutasapoti kijana wetu Musalia Mudavadi kama candidate wa 2017 kupigania uongozi wa nchi hii ya Kenya. Tumelenga ni Musalia Mudavadi.
Vile Waluhya wameungana, wamekuwa kitu kimoja. Tunataka tuone hawa Waluhya viongozi wetu hawa wasitugawanyishe. Kama ni msimamo, usimame msimamo mmoja, lakini kama mambo ya kugawanisha Waluhya hatutaki. Tunataka amani na tunataka tufanye nini? Tunase inji iendelee vizuri kwa umoja na kwa upendo.
Tumefurahia na hilo jambo la ku call off mass action ili Waluhya wote mahali wako wajitokeze na waende wafanye mass registration. Whether you are a houseboy, whether you are a house girl, whether you are a shamba boy, watchman, a cook somewhere, we want to mobilize the resources available.
Na wapewe nafasi.
Kwamba hawa Waluhya wapewe nafasi ya kujiregister na ili tujue our numerical strength inatupeleka paka wapi.